Thank you. Nasema kwa majina naitwa Pst Wanjohi. Nimeokoka Yesu Bwana, mchungaji wangu, tumaini langu na tena tegemeo langu. Namshukuru kwa sababu ya wema wake na kunipa hata nafasi hii kuwa katika nyumba yake. Na hudumu na kanisa la Diet of the Word Church chini ya Bishop wetu David Mwangi katika kanisa la Diet of the Word Ongata Rongai, Kajiado County. So niko hapa leo, nashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa katika headquarter za Diet of the Word Church kuletea neno ambayo iko nyumbani, kukwambia Mungu anakujali na tena anakuwazia mawazo mema. Nataka kuongea neno kidogo kwako, kukupatia nguvu na kuelekeza katika yani kukupatia huyo Mungu. Kwa maana mara nyingi tunahitaji msaada na msaada tunapewa msaada wa chakula, lakini chakula inakuja inaisha na tunabaki vile tulikuwa tena. Lakini wakati neno la Mungu limeingia linatengeneza njia. So your time, nataka tuombe juu ya neno la Bwana, najua Mungu wetu atatubariki. Jehova, nimekuja mbele zako mfalme wakati huu. Naomba kibali, neema yako, ufunuo, upako na neema yako jile. Naomba kwa neno lako Yesu uwe pamoja nasi. Bariki watu wako in Jesus name. Amen. Siku ya leo watu wa Mungu, umepikwa hapo nyumbani, unaona hii video. Nataka nikuletee neno la Mungu. Na lile neno nitakuletea la Mungu inaitwa Biblia. Hii Biblia mara nyingi si ya pasta, si kwa sababu ya kanisa siku ya Sunday ama wakati umeenda kwa ushirika, lakini neno la Mungu, yani Biblia ni neno la Mungu, naye neno ni Mungu mwenyewe. Kwa maana katika kila neno iko kwa Biblia, hiyo ni Mungu mwenyewe anaongea neno kwako. So watu wa Mungu, siku ya leo nakuja kuambia hii neno. Watu husoma kama yani kama novel ama kama vitabu za historia, lakini neno la Mungu wakati umeliamini na umekaa pamoja nalo, ni Mungu mwenyewe unamweka kwa roho yako na tena kwa maisha yako. So siku ya leo nataka kuja kwa neno la Mungu, kwa maana mara nyingi unakosa nguvu, maybe umekosa nguvu, maybe umekosa amani, maybe mambo yako imeisha na unaona ukweli hautarudi tena, unaona kama mwisho wako umefika. Nimekuja kuletea kitu ambacho kitaishi milele na milele, kwa maana Biblia ni Mungu mwenyewe. Hebu nisome kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hebu nirudie tena kitabu cha Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tukiruka 3 inasema Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Kwa hivyo Mungu mwenyewe mwanzo yeye alikuwa, na hata leo watu wa Mungu, leo tena Mungu ako. Ni mambo yako unaona kama imeisha, lakini Mungu kwa vile alikuwa toka mwanzo, nikiomba upate imani kidogo, uongezee imani yako ya kwamba umekosa nguvu leo, umeona kama uko peke yako, uko upweke, kwa maana mambo yako kuharibika, lakini Mungu anakwambia vizuri sana, hapo mwanzo Mungu alikuwa, kabla ya mbingu na nchi kuwa, na kabla wewe uzaliwe Mungu alikuwa. Kwa hivyo hata kama mambo yako imeisha, hata kama unaona mambo imeharibika yote, nataka nikwambie ni mambo imeharibika, lakini Mungu hajabadilika. Na wewe vile Mungu amekuweka uhai, nataka nikwambie namna gani aliyesema kuwe na kukawa, na wewe ukazaliwa kwa sababu yake, hiyo vitu unaona kama imeisha, inaweza ikarudi tena. Kwa hivyo watu wa Mungu, ukisoma Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, nalo neno akawa kwa Mungu, nalo neno akawa Mungu. Kwa hivyo huyo neno ni Mungu mwenyewe. Ukishika hii neno, ushike hii Biblia na uiweke ndani ya moyo wako, uwe unatembea naye. Rafiki yangu, unga inaweza isha, pesa inaweza isha, nyumba inaweza bomoka, vitu vinaweza isha, lakini neno la Mungu, hata kama vitu zimeisha, neno litatengeneza zingine, neno litachipua zingine, neno litafufua vingine. Kwa maana kitabu cha Luka 8, nisome tu kwa dakika chache. Ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Jairus. Jairus alikuwa na mtoto wake wa pekee na akawa mgonjwa, na alikuwa miaka 12. Wakati alikuwa mgonjwa na miaka, yani akahuzunika sana, akahuzunika sana, akaona aende kwa Yesu Kristo. Akajua kwa Yesu ataweza kumponya mtoto, akajua kwa Yesu atakuja na atamuombea, akajua kwa Yesu mambo yake itakuwa sawa. Wakiwa barabarani wakienda, huyu Jairus, wakiwa barabarani na Yesu, wakienda ili Yesu akaombee mtoto, tayari sauti ikatoka nyumbani ikaja Wewe Jairus, wacha kusumbua mwalimu, enda ukazike mtoto wako, kwa maana amekufa. Lakini huyu neno nakwambia juu yake, wakati alisikia hiyo maneno, nataka kutie nguvu siku ya leo. Kuna mambo yako imeisha, kuna mambo yako inaonekana, hata watu wanajua kazi iliisha, watu wanajua ulihama nyumba, hata ukaenda kwa slum, hata kama Mungu, yani hata kama mambo imeisha, Yesu anajua, Yesu anaona. Watu wataongea mabaya, watu wanaweza kuongea mambo ya kuvunja moyo. Huyu jamaa alitoka kwa Jairus, na Biblia inasema alikuwa mtu wa nyumba yake, na akaja akamwambia, hapana, wacha kusumbua mwalimu, mtoto wako amekufa, enda ukazike mtoto wako. Nataka niongee jambo gani? Watu wa Mungu, nikienda kumalizia, hata kama kuna mambo imeisha, hata kama kuna mambo imekufa yako, Yesu anaona. Si ati Yesu alikuwa mbali, hata Jairus akija kwa Yesu, Yesu alikuwa anaona na akajua vizuri huyo Jairus atakuja, na katika huyo mtoto wake mtu kama siku ya leo atatiwa imani, ataongezewa imani, atapona. Hata kama ni kansa rafiki yangu, hata kama ni diabetes, hata kama afya yako imeenda, huyu Yesu ambaye ndiye mwanzo na mwisho, huyu ndiyo neno ambalo nafaa kuwa ndani yake. Uamini huyo Mungu, mambo yako itasimama. Ondoa hofu rafiki yangu. Yesu akamwambia Jairus, usiogope, amini tu na mtoto wako atapona. Nataka niseme nini, mtu wa Mungu? Uko mahali hapo na mambo yako imeisha, kazi yako imeisha, yaani boma yako imeharibika, na kuja kuambia namna gani? Hakika itarudi tena, ndoa yako itarudi tena, magonjwa itapona rafiki yangu, hali yako itarudi tena. Kwa maana wakati Yesu mwambia namna hiyo, alimwambia Jairus, usilie, amini tu na mtoto wako atapona. Yesu akaenda kwa Jairus na akakuta mtoto. Wakati alikuta mtoto akamwambia, kijana, yani msichana amka. Kijana akaamka, uhai wake ukamrudia. Watu wa Mungu, nataka nikwambie, uhai wa hiyo kazi yako, uhai wa uhai wa maisha yako, uhai wa vitu zako na nyumba yako ndiyo ilikuwa imeisha, na hakika ukiamini huyu Yesu leo itarudi tena. Uhai ukarudi wa mtoto na akarudi uhai tena. Nawe siku ya leo, watu wa Mungu, hata kama imeisha, hata kama imeisha, hata kama imeharibika, hata kama uko peke yako, Mungu atarudisha uhai wake tena, na hakika utafurahia, utainua jina la Bwana. Bwana asifiwe. Nataka nikutie moyo, nikwambie, amini tu huyu Mungu, usiamini vitu zingine. Huyu Mungu ukimwamini yeye na uweke na yeye, haufai kuogopa jambo lolote, kwa maana Yesu aliongea akasema, usiogope, amini tu na mtoto ataponywa. Rafiki yangu, naweza kusikia ripoti mbaya, ndio ripoti mbaya ya korona iko, kuna huzuni na kuna kilio, lakini kwa Yesu Kristo hiyo imeisha, naweza tengeneza tena. Hii mambo unaona imeisha, inaweza ikarudi tena. Bwana asifiwe. Nataka niseme nini nikimalizia? Yesu anakujali na Yesu anakupenda. Ile inafaa kwako rafiki yangu ni kushika Yesu. Hebu angalia mpendwa, wewe haukuwa na Mungu akasema uwe, na uko mpaka saa hii uko. Hata ile mambo yako imeisha, hebu jiangalie wewe, uko na uhai wa Mungu. Na Biblia inasema vizuri sana, Yesu akasema uhai ni wa maana kuliko chakula na mwili ni wa maana kuliko nguo. Kwa hivyo ile mambo yote imeisha, ule Mungu akupatia uhai ako na uwezo wa kukubariki tena, kama utakubali tu rafiki yangu kuamini Yesu na uamini neno lake, hakika mambo yako itarudi tena na utatukuza jina la Bwana. Rafiki yangu, usiogope, wacha tuombe. Maybe kwako ni mgonjwa, amini tu huyo Yesu anasema kuwe na kukawa, atakuponya. Maybe ni kazi hauna, Ni kwa ajili ya neno lako Jehova watu wako Yesu. Tuomba neema yako na kibali chako Mfalme. Ukaangalia watu wako Mfalme Mungu wa Israeli. Angalia Jairus sasa mfalme Mwokozi Yesu. Baba, mtoto wake akawa amekufa jile. Wakati ulienda kule Bwana wa mabwana, uhai wake ukamrudia Mungu wa Israeli. Naomba Mfalme, chochote kimekuwa cha watu hawa. Chochote kimeisha Mwokozi Yesu. Ukarudishe tena kwa mako Mfalme. Wengine wamekufa Jehova katika imani yao. Biashara zao zimeisha, ndoa zao Mungu wa Israeli, rudisha kila mmoja Mfalme, uhai wa kila kitu wanahitaji Mfalme, wape amani, wape nguvu, wainue kwa wako na nguvu zako Jehova, watetee na wasaidie, uwezo ni wako na nguvu zako Jehova, wape imani kubwa na tumaini la uzima wa milele. Saidia watu wako na watende mema, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Shalom shalom. Bwana wabariki na watende yaliyo mema. Asante sana. Bwana wabariki. Thank you.